Kabisa.
Surely.
Hata wewe utafika kijana.
So even you young man, you'll be able to reach there.
Hata wewe msichana utafika.
Even you girls, you reach there.
Kuolewa ni kwako na kuoa ni kwako.
Getting married is yours. And getting married is also yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuolewa ni kwako na kuoa ni kwako.
Getting married is yours. And marrying is also yours.
Ndio juzi nikawaambia hapa, wengine wanatishika na kuoa,
That's why I told you the other day. Some are here scared of getting married
maana hata amelipa mahari anaangalia huo mlima sasa wa sherehe sasa.
because when you have paid the dowry, you are looking at that mountain of celebration now.
Maana amesikia wale wamefanya sherehe ya 500,000 huku 400,000,
Because you hear those made a celebration of 500,000 and this one is 400,000.
hata imeshinda hiyo mahari.
It is even more than the dowry.
Wao wana nguvu hiyo.
Or because they have that strength
Na ile sherehe ya 500,000 ni 400,000 ni 300,000.
and that celebration of 500,000 or 400,000,
Si mpaka ufanye hivyo ndio sheria ya kanisa.
you don't have to do that. That's not the law of the church.
Wewe umejaliwa kulipa mahari yako
You are able to pay your dowry.
ile ambayo baba msichana amepatana.
Maybe the father of the girl has requested.
Sherehe ni uwezo wako jamani.
The celebration is now your ability.
Haleluya.
Hallelujah.
Utapika kahawa maana ndio uwezo wako,
If you're going to make coffee because you are able to do that,
au ni bisikuti na kreti ya soda.
or maybe biscuits and a crate of soda,
Utafunga harusi hapa.
we'll be united in marriage here.
Ndoa ndio kimungu.
The marriage is the most important.
Toka pale nje utaimbiwa.
So go out there, we'll be singing for you.
Huna hata transport ya kwenda nyumbani.
Or you have no transport going home.
Na msichana naye hana sheria nyingi kwamba mimi basi usiponifanyia hivyo mimi ni basi.
And the girl has no also many laws. That if you don't do this to me,
Kitu muhimu ni kuolewa.
the most important thing is getting united.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama msichana wako naye ameridhika
So if your girl is also contented,
na uwezo hamna,
and you are not able, the two of you, the father is not also able of inviting so many people to come.
baba hana uwezo huo wa kukaribisha watu njoni, wewe sema utafungwa ndoa hapa, tutakuja wengi namna hii siku hiyo, ufungwe ndoa yako hapa, uimbiwe kwa shangwe.
You just say, we'll be united in marriage here, and then many witnesses to come like this. We are united in marriage here. We are singing for you, ululating.
Umetoka pale nje pale,
And when you go out there,
waambieni watu mimi sina sherehe, na utakuwa umewaambia tayari.
so you tell the people that I have no celebration, and you must have told them earlier.
Ni kuku moja tu nangojwa nayo na baba na mama huko nyumbani.
It is only my father and mother waiting for us there.
Utatoa vazi lako pale,
So you're going to undress there, change your dress,
vae mavazi yenu yale ya kubadilisha, ingieni matatu, endeni kwenu Ganze au Gotani, mashangazi wanawangoja.
and change to other dressings, and go and board a PSV vehicle, go to your home Ganze, or maybe Gotani. The aunts are waiting for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Umetimiza heshima ya Mungu.
You have fulfilled the honor or respect of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ya nini uingie dhambi ya kutorosha na kutoroshwa?
Why do you have to commit a sin of eloping and getting eloped?
Aliyekwambia mpaka sherehe ya 500,000 ni nani?
Who told you you must have a celebration of 500,000?
Hiyo si sheria ya kanisa yetu.
That's not the law of the church.
Pengine huko nje basi, bila sherehe na bila kulisha watu pilao au bila kuchinja ng'ombe, si hapa kanisa hii ya Miracle Holy.
Maybe outside there. Without the celebration and without feeding people or pilau or without slaughtering a bull, but it's not here in this church.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo vijana, msifanye dhambi.
So the youth should not commit a sin.
Tafuta mahari, njoo kwa wazee wa kanisa, mimi nimepata mahari nataka kuchumbia.
You look for a dowry, come to the church elders. I've got the dowry, I want to engage.
Haya, upewe mawaidha, enda chumbia, njoo sema nimepata.
Okay. You've given some advice. I'm going to engage. You come and say, I've got a girl.
Utaongozwa zile sheria za serikali,
You'll be guided according to the laws of the government.
upate idhini ya kuozwa, utafungwa ndoa.
You get the permission to get married, and then you'll be united here.
Sherehe nguvu hakuna.
You have no ability to make any celebration.
Patana na wazazi wako na wazazi wa msichana.
Agree with your parents and the parents of the girl.
Mbona mwaogopa?
Why are you fearing that?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana leo watu wameanza kutishika sasa.
Because people are now getting scared today.
Haleluya.
Hallelujah.
Msitishike.
Do not be scared.
Hiyo si sheria.
That's not the law.
Ni furaha.
It is your joy.
Sherehe ni furaha, lakini sio sheria.
Celebration is just your joy. But it's not the law.
Haleluya.
Amen.
Sherehe ni furaha.
The celebration is just your joy.
Uwezo huo huko ni vizuri kusherekea, maana ni furaha ya wote.
You are able to do that. It is good to celebrate because you are rejoicing, all of you.
Lakini usitishike kwa sababu sasa nimemaliza mlima wa mahari, tena hivyo bado tena mlima mwingine, na mimi sina marafiki wanaonijua kwamba nitawaandikia barua wanisaidie.
But don't be scared because you have paid the dowry and again another mountain waiting. And I have no friends who know me that I can request that they can support me.
Haya sasa, Huna nguvu kweli, ni watu wakusaidie, na unaweka budget ya milioni 1.
Now, You are not able. You have to be supported. And you are putting a budget of 1 million.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo nitawaambia kweli, wewe huna nguvu, ni wandugu wakusaidie.
I'm telling you the truth today. You are not able. It is brother to support you.
Tena hii budget hii waiweka ya milioni 1.
And again, your budget, you want a 1 million.
Amen.
Amen. Huh?
Si mtu anataka kusaidiwa anaweka kitu cha kuwa ni kusaidiwa.
If somebody wants to be assisted, you just putting a small budget that you want to be assisted.
Na hii milioni 1 ni wandugu na wadada, so watakuja choka hawa kesho, taleta manunguniko ni.
So 1 million is from brothers and sisters. These people will come and get tired and begin murmuring.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, hapana jamani,
No. No, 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 no.
nira ya Mungu ni laini,
The way of God is very cheap.
nira ya Bwana Yesu ni laini, na mzigo wake ni mwepesi.
The way of Jesus Christ is very cheap. And his burden is light.
Msilete mizigo ya kufanya mwingine hata aogope jamani.
So do not bring burdens of making some other people to be scared.
Haya, utaona mtu, na leo watoto wetu wanaoa huku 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 huku.
So you see somebody, and today our children are getting married this side and this side.
Utaona hapa yule alichanga 5,000 ngapi, hapa hana uwezo, ametoa moja, utasema huyu hanipendi,
So you find that this one contributed 5,000, but here he's not able, he has given 1,000. You say he doesn't love me because he's not able.
maana nguvu hakuna. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hapa huyu ndugu kwa yule alitoa 1,000, hapa kwangu ametoa 200.
So you see that this side, this brother, he gave 1,000 this side, but he has given 200 here.
Maana corona iko hapa pia nayo, biashara zimeharibika.
Yes, because Corona is also there affecting people. Business has gone down.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hili nalo mliangalie hili, ninyi wanakamati ninyi.
So you should also be observant on this. You committee members.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu hana nguvu, mwekeni kitu kama ametaka, mwekeni kitu cha kuwa kitakuwa mzigo mwepesi apite.
You are not able. If he wants, give him a small burden, a light burden, something like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo nalo Mungu ameona tulisema.
That one also has been seen by God.
Haya, wewe huna nguvu, umempa baba mahari, tena hata umeomba akusamee huko kwingine utamlipa polepole, na yeye naye amefurahi.
Okay, you are not able. You are given the father a dowry, and then you are requesting to get married. You are going to pay the balance later.
Kitu muhimu ni mwana amechumbiwa.
And he has also rejoiced that the most important thing is the engagement.
Haya haya, mwanangu, tashukuru wewe, tayarisheni harusi.
Okay, my son, prepare your wedding.
Halafu wewe
And again,
ana sherehe ya kuaga mwanawe,
he has a celebration of bidding his child.
wewe mvulana nawe unakaribisha watu wote, mabasi mangapi waende huko, na hujapatana na baba msichana kwamba waja na watu 1,000 ni 500 ni wangapi?
So you as the boy, you are inviting all people. And you are not in agreement with the father of the girl that you are coming with 1,000 people or 500 people.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Hata kile kidogo kile mlichompa kile, hata ashindwe hata kununua mbuzi ya kufuga.
Even the little that you gave him as dowry, he is not able even to buy a goat.
Ninavyojua imani hii, zamani hizo za missionary hizo,
What I know from our church, during the times of missionary,
ni harusi, ni sherehe ya kuaga msichana baba anayo huko, ni mvulana na msimamizi wake.
it is the farewell party. It is the boy and his best man.
Utaona wanaondoka hao wanaenda, maana wanataka kuona mtoto wetu anaenda kwa nani.
You find them going there because they want to know who is marrying our daughter.
Ndio wanaenda pre-wedding.
So the two are going to the pre-wedding.
Na kama pengine na rafiki mmoja au wawili wanaenda wanapeleka.
Or maybe if they have a friend or two friends, they go with him.
Ebe mvulana na msimamizi wake, haleluya, wanaenda, na yule msimamizi wa kike wanaenda, wanapanda matatu wanaenda,
Amen. The boy, the bridegroom, and his best man. Hallelujah. So they are going there. And also the maiden also going there. They are boarding a PSV vehicle and going there.
wanarudi jioni, ametoka kujulikana.
They come back in the evening. They have been known there.
Na yule wa kike naye msimamizi.
And the best maid also.
Ni maendeleo kweli, ni furaha kweli, lakini jamani, mzigo wa Mungu ni mwepesi.
So, okay, we have that progress. It is joy. But then, my dear, the light of God or the burden of God is light.
Ni furaha kweli, nguvu ikiweko, uwezo ukiweko, lakini haleluya, tusiwatishe vijana.
It is joy if we are able to do that, if the ability is there. Hallelujah. Let us not scare some other boys.
Najua mwasema ni vile yule wake wamevuka.
I know you're saying it is because his children have all crossed.
Juzi wangu alikuwa anaenda Kitale pre-wedding.
Mine was going to Kitale for a pre-wedding.
Akasema, mama, mimi sitaki mtu, naenda mimi.
He said, my mother, I don't want anybody. I'm going.
Tukamwambia enda, enda.
I told him, okay, go. You just go.
Hata mama alikuwa haendi.
Even my wife was not going.
Wewe enda na msimamizi wako yuko Endeni.
You just go. Go with a best man. Go to the two of you.
Tukamwambia baba msichana hakuji watu wengi huko.
And we told the father of the girl, no many people are coming.
Huko hakuji watu wengi.
No many people are coming there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mashangazi zako watakuwa na uwezo huko, haya wakupeleke.
If your aunts will be able to take you there, okay, they can send you there.
Mama akafanya kuhubiriwa hapo
So the mother was just preached here by her sibling there.
na ndugu zake huko bara. Akaambiwa basi huko anakooa huyo mwanao,
So they said, where your child is getting married, where your child is getting married, that clan and that tribe,
huko anakooa mbari hiyo, kabila hiyo, hata yule baba mvulana hata hana kazi huko.
it is not necessary for the father of the boy, but if you are not seen there,
Lakini wewe usipoonekana wewe, hata kama umedharau huo mji wa watu.
it's like you have despised the whole homestead.
Tena ubaya ulienda kwa kuongea mahari, alafu hivi ni sherehe ya kuaga msichana usiende, basi watasema amedharau mji wetu, hivi amekataa mji wetu.
And again, some misinformation went there when you were discussing the dowry. And then the farewell party, you're not also going. So they will say they have despised our home. He has despised or rejected our home.
Ndio nikamwambia, we
So because of that, I told her, okay.
hata kijana yuko Nairobi.
The boy was now in Nairobi.
Nikamwambia we, ngoja tubambanye tikiti uingie gari,
I told her, let us get some fare and you board a bus and go.
sije tukakwaza watu wa watu.
Or lest we offend those people.
Watoto wakaanza vibaya.
The children begin with a wrong starting.
Amen.
Amen.
Nimerushwa kwa hilo nalo pia.
I also been thrown to that.
Lakini huko Kitale huko wandugu wanapiga simu, basi bwana hukutuambia.
But while in Kitale there, brothers are calling, why didn't you tell a pastor?
Hapana, sisi haiwezekani.
No, it is impossible.
Nakwambia mimi sitaki manunguniko huko.
I just said, okay, I don't want any murmuring.
Namwambia we pastor wa Kitale we, mwache mwanangu aende akaonekane.
I'm telling the pastor in Kitale, leave my child to go there to be seen.
Anasema haiwezekani.
So he said it is impossible.
Haya huko wakabambanya, wakaenda kwa hiari yao basi.
Okay, they got some other brothers there. They went on their own willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mtasema antia fitina, lakini hilo nalo chukueni, muliweke mezani.
If you are saying I'm antagonizing, but you also take that and put it on the table.
Muliweke mezani.
You put it on the table.
Mulipime nalo hilo.
You also weigh it.
Kwa nini Mungu ameruhusu lineno?
Why has God allowed it to be?
Wewe vijana msiogope kuoa.
So children or boys don't fear to get married.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata pre-wedding sikuenda huko bara.
I never went for the pre-wedding there.
Missionary.
During the missionary time, I engaged that sister.
Nilichumbia dada huyo, alikuwa yuko hapa anafuba hapa hapa.
She was here taking care here.
Haya.
Okay.
Nikaona mahamuri yameletwa hapa, kulikuwa na nyumba pale kwenye birika ya maji pale.
So I saw some pancakes brought here.
Missionary.
Missionary.
Mambo hayo sijui Rimba enda bara huko.
I don't know, Rimba goes up country there.
Aliwahubiria hao huko nao akawaambia, msiwe na maneno mengi.
He preached to those people there and told them, no, you should not have so many affairs.
Hata hao hawakuja, mimi sikuenda huko.
Even they didn't come and they also didn't go there.
Nikaona chai yaletwa pale na mahamuri pale.
I saw tea being brought there and some pancakes.
Hii kwa nyumba hii birika ya maji hii hapa ilikuwa kuna nyumba pale.
Where the water tanker is, there was a house there.
Nikaambiwa basi hii ni pre-wedding tayari.
So I was told, okay, this is now your pre-wedding.
Kukaja wandugu tukanywa chai.
Some brothers came and we took tea.
Hata hakukuchinjwa kuku, chai tu.
There was no chicken, even just tea.
Nami huko moyoni hata sikuwa na pupa hizo za kwa mpaka pre-wedding sijui nini.
And in my heart, and I didn't want even to have a pre-wedding.
Kwanza nilikuwa nawaza kukaa kama Paulo.
In fact, I wanted to be like Paul.
Manini kuoa alafu mke aje anifanye niache injili kwa nini?
Why marry and then they got the wife to make me stop preaching?
Maana amekosa kitumbua, amekosa mfuko wa unga wa ngano.
Because there is no packet of flour, no onions.
Kama si missionary ingekuwa sijaoa mimi.
If it were not for missionary, I would be single even today.
Tuliletewa chai pale pale.
The tea was brought there.
Missionary akasema mpelekee chai hiyo Rimba.
A missionary said, you take this tea to him.
Hiyo ndio pre-wedding tayari hiyo.
That is the pre-wedding.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na vikaisha, tukaozwa.
Hallelujah. And that was the end of it. We were united in marriage.
Kamwambia missionary, mimi hata kwetu msinipeleke, nitamaliza hapa hapa.
I told missionary, I don't want even to go to my home.
Akanambia hakuna.
He said, no.
Kama wasema huna gari, tutakutia kwa mkokoteni.
If you're saying you have no vehicle transport,
Wakati huo gari ilikuwa ni mkokoteni.
we are going to put in a handcart here. We had a handcart here.
Tutakutia kwa mkokoteni wetu huu.
We are going to put in a handcart.
Na tuna dereva wetu hapa, shabiki hapa.
And we have a very expert driver here.
Mzee Mwakweja ndiye alikuwa dereva wa mkokoteni ule.
Elder Makweja, he was the driver.
Ile ndio ilikuwa gari ya Miracle.
That was the vehicle we had in Miracle.
Nilimwambia missionary, mimi sina uwezo na kwetu hawana uwezo.
I told missionary, I'm not able, and our people are also not able.
Mimi harusi yangu hii nitaifanyia hapa Mariakani.
So my wedding, I will celebrate it in Mariakani.
Na nilikuwa nasema hivyo maana nimedharau kwetu.
And I was saying that not because I despised my home.
Nasema watu wangwana hawa waende waone kwetu.
I'm saying these people are very humble. And then they go and see my home.
Wakatua watu wa kwetu, marinda yao ilikuwa ni yale mahando yale.
At that time, my people, they are wearing the native dresses.
Kiburi hicho missionary akakiona.
So that pride, missionary saw it.
Si kwamba ilikuwa nasema hivyo maana nina imani ya kutotaka makubwa.
It's not that I was saying that because I had no faith in big things.
Ilikuwa ni kiburi ya kudharau kwetu na wazazi wangu.
It was pride of despising my people and my homestead.
Missionary alikuwa ni mtu wa Mungu.
A missionary was a man of God.
Akasema, ndugu, harusi ni kwenu.
He said, brother, you have to celebrate your wedding at your home.
Kama huna gari, mkokoteni wetu ndio huu.
If you have no transport, we have a handcart here.
Na kulikuwa na maua mekundu mekundu hapa.
And there were some red flowers outside here.
Akanambia tutauchomeka maua huku na huku.
He said, you are going to put flowers this side and this side.
Haya, na wewe mwenyewe ukae humo na msichana wako na mzee Mwakweja ashike gari.
And you sit there and with your wife and Elder Makweja to be pushing the handcart and brothers behind us singing.
Na wandugu nyuma wanaimba. Na hii njia ya Kaloleni mpaka Chonyi mpaka Kaloleni mpaka Pingilikani.
So we take the way to Kaloleni up to your home.
Unasikia ndugu?
You hear that, brother?
Nikasema ndio sir.
I said, yes, sir.
Nikasalute.
I saluted him.
Sikufanya hivi lakini kule moyoni nikasema ndio.
I didn't do this, but then in my heart I saluted.
Haya, enda kwenu ukaseme.
Okay, go to your home and tell them.
Lakini Mungu akafanya njia.
But then God opened a way.
Sami Garama mwenda zake akatoa gunia la mchele
Let Sami Garama gave a bag of rice.
na wandugu wakaenda huko.
And some brothers went there.
Baba naye akafanya njia akasema akatafuta ng'ombe, ndama ya ng'ombe.
And my father also prepared something. He got a cow, a heifer, and Pastor Kiriga,
Pastor Kiriga huyu akatoa gunia ya viazi na tomato kreti moja.
and he gave up a bag of potatoes and tomatoes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si mambo nilikuwa mimi nimeyataka.
Those are not things that I had wanted or planned for.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ile michele yetu ile ilipikwa kwa zile masufuria yalikuwa ni nyungu zile za kumbwa na udongo ndio masufuria.
That was our rice.
Wamama wakasema
The rice was prepared inside a pot.
leo tunaishi.
And today we are living.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pre-wedding
The pre-wedding,
sikuenda huko Chakalini, tulikuwa pale.
I didn't go to Chakalini, it was done there.
Chai tu na amri moja.
Only tea and one pancake.
Mengine nikaachia wandugu. Hata wandugu wengi hawakuelewa nini naendelea.
And I left others to brothers. Even many brothers didn't understand what was going on.
Pre-wedding ya chini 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 kwisha.
It was just very silent and it came to an end.
Ninyi mmeleta maneno mengi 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 yanatisha watu.
But then you have brought so many things which are tiring people.
Amen.
Amen.
Uwezo kama huko sawa.
If you are able to do that, it's okay.
Vijana tafuteni mahari mlete, tuwaruhusu kuchumbia, msiogope.
But then boys, get dowry and bring it here and get engaged.
Hata ukitaka kufunga harusi utoke pale uende kwenu utaenda.
Even if you want to be united and go there and go home, it's possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasichana nanyi msitake makubwa.
And God should also look for big things.
Hata wewe mimi kama ni hivyo hutanifanyia sherehe basi utakaa hapo kwenu.
Or if that's the case, I'm not going to do some celebration, I'm going to stay at your home.
Utakaa hapo kwenu.
You'll be at your home.
Hata wataka kuwekwa maua uimbiwe sijui magari matano, washirika wote wa Mariakani wawe huko, umewalisha.
Or you want flowers and people singing for you and 5 vehicles. Or more than people of Mariakani to go there to come and rejoice.
Umetoa ngapi za kuwalisha huko?
How much are you giving to feed them?
Hata hiyo mahari baba amepewa sinunue hata mbuzi.
Even the dowry your father been given cannot even buy a goat.
Ndio wazazi wanaingia uchungu mpaka mnaanza maisha vibaya.
That's why parents are bitter now. That's why you begin your life wrongly.
Ndio unaona wengi wanaoa maisha ni mabaya.
That's why you find men are getting married, but their life is not good.
Maana umealika watu, baba anafagia kila kitu.
Because you invited so many people. So the father is sweeping everything.
Anasema sasa nimeoza mwana ni kitu gani kimepata?
Now he said, I've given my girl, what am I remaining with?
Ndio maisha yenu hayawi heri.
That's why your life is not blessed.
Huyo wangu huyo aliniambia hata vazi usinunue.
Mine, he told me, even I'm not buying the gown.
Kuna wandugu wameoa humu humu humu.
And some brothers were married here.
Tukaazima vazi.
So we just rented a gown.
Akasema wewe nunua viatu na ile rinda ya kubadilisha.
You just get some shoes and that exchanging dress.
Lakini gharama ya vazi usichague.
But then concerning the veil, don't buy it.
Hata taji nitapata, taji nitapata.
Even the crowns, I'll also get it from somewhere.
Hakuwa na maneno ya juu yeye.
She didn't want anything big.
Naona sijasahau, ni kweli yuko hapa.
I think I'm not forgetting that she's here.
Ni kweli.
It is very true.
Hata msimamizi alikuwa ni mama Bernard yuko hapa.
Even the best maid was Mama Bernard.
Sikununua vazi.
I never bought a veil.
Ndiye mamangu huyo wa kunivua.
She was the best maid.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya maleta maneno mengi ambayo missionary akaja leo
No, why are you bringing so many things? If a missionary coming today, he'll be surprised, where are you going?
atashangaa maenda wapi ni.
Huh?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya wasichana amkeni, amkeni, amkeni.
Okay, girls, wake up and wake up.
Kuolewa kuko mwakuchelewesha wenyewe.
Getting married is there. You are the one delaying it because you want to be done like so and so.
Maana wataka kama fulani. Niwe na foleni kama yake na fulani.
I want to have a queue like so and so.
Haya wewe ngoja fulani, foleni.
Okay, wait for that queue.
Unachelewa maana huyo wako aliyepangiwa na Mungu hana uwezo wa foleni hiyo ya watu wengi.
You are getting late because the one is planned for you by God is not able to do the queuing.
Lakini ukasema Mungu, mimi
But if you can say, oh God,
ni heri kuolewa bora Kuolewa bora ni kuja hapa na kufunga ndoa.
it's better to get married To get married, just coming here to be united in marriage, that marriage should be honored by all people.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuolewa bora.
That is the good marriage.
Amen.
Amen.
Kuna wokovu hapo na.
That is salvation there.